Juzi kuna mtu alikuwa anasema sasa hivi kutaka kufungua Facebook inabidi uangalie kushoto kulia, yani kama unavuka barabara maana
Yeah.
Mbosso, kina Harmonize, mimi nika unfollow kwa sababu kilichoko ndani yangu hakiruhusu.
Yaani Harmonize anakufollow afu hutaki.
Siwezi.
Eh?
Nikamtoa. Kwa hiyo
Mazingira ya sasa yamebadilika kidogo katika mfumo wa mambo ya mitandao na nini, si ndio?
Yeah.
Na nyie nimesikia mna platform hapa za mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la kutoa elimu. Kuna TikTok sasa hivi imeshika kasi kweli kweli, sijui kama mnalijua. Kuna Facebook. Facebook siku hizi kuna vitu vingi sana vya ovyo ovyo sana.
Yeah.
Na sijui kama mnapitia hivyo vitu, na mabinti wako wengi sana kule, na katika watu ambao wanaongoza kwa mambo ya ovyo nadhani mabinti wanaongoza kule mitandaoni.
Yeah. Mm. Mm.
Sijui kama mmeshafanya research hiyo.
Yeah, sawa.
Ukiangalia kwenye TikTok, ukiangalia kwenye Facebook, asilimia kubwa ambao watu wanafanya vitu vya hovyo sio wanaume.
Mm.
Sidhani. Sasa hili huwa mnaliwasilishaje kwa mabinti wenzenu mnapokuwa mashuleni, mnapokuwa makanisani na sehemu zingine mnapotembea kuhusu mitandao ya kijamii au globalization kwa ujumla, utandawazi? Karibu mbeba maono.
Asante.
Juzi kuna mtu alikuwa anasema sasa hivi kutaka kufungua Facebook inabidi uangalie kushoto kulia, yani kama unavuka barabara maana
Yeah.
unaweza ukafungua mbele ya mtu yani kwa kutana na mapicha ya ajabu ajabu na nini. Kwa hiyo yani unajua sasa hivi yani kwanza tu mimi sio kwamba ni mkubwa, lakini miaka tu ile kwanza mimi nikiwa shule ya msingi yani vitu vilikuwa sio kama sasa hivi. Unaona yani sasa hivi kila kitu kipo nje, yani kila kitu. Kwa hiyo sasa sisi ndio maana tunafundisha kujitambua. Unajua mtu akishajitambua, kuna hapa Glad alikuwa ananiambia yeye hatumii Facebook. Na sio kwamba ni mbaya, ni nzuri, lakini ameamua, yani amechagua yani ya unaona.
Glad huyo hataki Facebook.
Ya unaona. Kwa hiyo sasa tunafundisha kwa sababu haya mambo yapo, hatuwezi kuyaepuka na ndo dunia yetu, hatuwezi kuzaliwa 31 huko, yamkini tungezaliwa huko tusingekuta. Kwa hiyo tunachokifanya ni binti awe binti ambaye anachagua mambo.
Sawa sawa. Sawa.
Unaona? Yaani simu ipo na unaweza ukafanya kila kitu kupitia hii simu. Lakini sasa jitahidi uchague nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Kwa sababu yani hatuwezi kuwanyang'anya simu na hatuwezi kubadilisha dunia kwa sababu ndo tayari yani tumeshakuwa kwenye utandawazi. Na utandawazi ni mzuri sana ukiutumia vizuri, lakini ni mbaya sana ukiutumia vibaya. Kwa sasa ni swala la binti mwenyewe kuchagua, kwa sababu kujitambua kuna kusaidia wewe. Yani ukishajitambua kuna nguo hautavaa. Unaona?
Okay.
Yani kuna nguo yani mimi mpaka yani labda sijui iweje, yani sitakuja kuzivaa. Ni kwa sababu nimeamua na nimechagua, unaona?
Sawa.
Lakini kuna maneno sitakuja kuongea, unaona? Lakini kuna picha sitakuja mimi kuziposti, unaona? Lakini kwa sababu nimechagua. Kwa hiyo yule huyu binti tunavyomfundisha atajiwekea vigezo, viwango vya maisha yake.
Self limit.
You see? Kwa hiyo sasa na atajiwekea mipaka yake. Kwa hiyo sasa yeye ataona yeye kiwango chake ni cha kuposti picha ya uchi, au yeye kiwango chake ni cha yani ni cha kutumia utandawazi vibaya, yani ni vigezo vyake ni vya hivyo. Kwa hiyo kama yeye ni vya hivyo ina maana bado hajajitambua, lakini sisi tunamfundisha ajitambue ili awe anaweza kuchagua vitu na ajiwekee misimamo yake kwamba mimi hichi kitu sifanyi, mimi mtandao nitautumia vizuri, lakini pia aamue kuweka viwango kiasi kwamba yani anakuwa na ujasiri wa kwamba kweli dunia imeharibika, kweli vitu ni vingi, kweli ni vichafu, lakini mimi sitafanya kutokana na viwango vyangu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, kwa kusamani niongezee hapo.
Sawa tu, haina shida, tuendelee.
Kama alivyosema mbeba maono kwenye point ya kujitambua, ndio maana sisi tunatamani sana mtu ajitambue, kwa sababu kile ulichonacho ndani ndicho kitakuchagulia nini uangalie, nini ufate, nini usifate.
Okay.
Kwa mfano mimi ninakumbuka for the first wakati nafungua account ya Instagram, unakuta kuna wale watu wamekufollow ni ile automatically kina Mbosso, kina Harmonize, mimi nika unfollow kwa sababu kilichoko ndani yangu hakiruhusu.
Yaani Harmonize anakufollow afu hutaki.
Siwezi.
Eh?
Nikamtoa. Kwa hiyo kwa sababu ya kile kitu ambacho mimi ninacho hakiendani na Harmonize. Kwani Harmonize ni nani kwa kitu ambacho mimi nimekibeba?
Oh, yeah, perfect, yeah. Safi sana.
Ehe. Kwa hiyo ukijitambua wewe mwenyewe, kile kilichoko ndani yako automatically kina select.
Sawa.
Yeah.
Safi sana. Mungu awasaidie.
Kwa kuongezea pia
Ehe.
Soma Biblia, ukisoma zile habari za Nuhu, si ndio?
Nuhu.
Ilikuwa ni kwamba Sodoma na Gomora ilikuwa ni sehemu ambazo zilikuwa zimefanyeje? Zilikuwa zina uasi mwingi, si ndio? Lakini Nuhu, si ndio? Yeye na familia yake akawa amepewa maagizo ya kutengeneza nini ile Sasa kwa hiyo walioingia mle kwenye safina, yani mbali na uchafu na mambo yote yalikuwa yanatendeka mle, Nuhu alijichagulia fungu jema au fungu la kufanya la kumtumikia Mungu na kuto kuangalia aliyokuwa anaendelea.
Safina.
Kwa hiyo binti ukijitambua, yani utakuwa katikati, tunasema kwamba yani hata kama uko unaishi nyuma ya baa, yani ile pale sio kwamba ni chance ya kwenda kufanya kazi baa, si ndio? Lakini ukijitambua kwamba utapita pale baa na hakuna chochote kitakachokuwa kinaendelea kwenye maisha yako.
Sawa sawa.
Si ndio? Hii hapo ni kwa sababu umejitambua, unajua nini umekibeba wewe.
Sawa sawa.
Ndio?
Sawa sawa. Natamani tuzungumzie kuhusu hichi kitabu. Kitabu kama hichi mnakiona hapa, watazamaji. Kitabu kimeandikwa Binti Ninayemtafuta. Binti Ninayemtafuta. Hichi ndo kitabu ambacho kimetolewa na Binti Mguso. So kwanza tutazungumzia kidogo mambo machache kuhusiana na hichi kitabu, lakini tunayemtafuta ni nani? Si ndio eh? Kwanza tuanze na mbeba maono. Wazo la kutengeneza hiki kitabu lilitokana na nini hasa na pengine malengo ilikuwa ni nini? Karibu.
Asante. Kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa form 5 kama sio 6 niliandikaga yani kitabu kilikuwa cha vijana, sema ndio hivyo, yani muda huo hata sikuwa na mtu wa kumuuliza, lakini mimi lengo langu ni kwamba ni kweli natamani kubadilisha jamii, natamani kuwafikia watu wengi, lakini sasa siwezi kutembea kila mahali, unaona. Kwa hiyo sasa nikaamua kuandika, unaona. Lakini baadaye hilo daftari sio likapotea kwa sababu nilikuwa naandika kama enzi za Musa kwenye vibao. Ya, kwa lakini baadaye ndo nilipofika chuo mwaka wa pili ndo nikaamua sasa nifanye kwamba kile ambacho nilikuwa nimekiwaza nikiweke kwenye uhalisia kwamba ninatamani kubadilisha mabinti ulimwengu mzima, lakini sasa siwezi kufika pote. Kwa hiyo nikapata wazo la kuandika kitabu ili kiweze kuwafikia watu wote ambao watapata neema ya kukiona.
Amina, amina sana. Twende kwa nani pale? Ni Gladness. Jana ni okay. Gladness, kitabu hichi ushakisoma na pengine ulijifunza nini na tunayemtafuta ni nani?
Tunayemtafuta. Mimi general view ya iko kitabu ni yule binti ambaye Mungu anamtafuta hasa duniani. Ile kusudi ambalo alipokuwa anamuumba Gladi, yani yule binti sasa ni kama vile Adam akawa anaulizwa Adam uko wapi? Sio kama Mungu alikuwa ajui wamejificha nyuma ya kichaka, alikuwa anajua ila hawakukaa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kwenye hiki kitabu ni vile mimi kwa nilivyokielewa ni vile Mungu anamtafuta yule binti, mbona nilikuumba ukae hapa mbele, mbona umekaa huko nyuma? Kwa hiyo ninakutafuta urudi hapa mbele kwenye nafasi au lile kusudi, ile sababu, ile thamani ambayo nilikuwekea ndani yako.
Sawa sawa. Sawa. Na vitabu hivi mmevitoa vingapi vitabu mpaka sasa hivi? Pengine mtu akitaka kuvipata anavipataje? Nimeona kuna mambo mazuri humu, kuna maana ya kusudi, nimeona sura ya 4, lakini pia kuna mambo mengi mazuri sana, na pengine watu wanahitaji kujua na kuvipata vitabu, wanafanyaje fanyaje? Mbeba maono, Godbeta. Kitabu ndo hichi jamani, kama mnavyokiona kitabu ni hichi kizuri sana. Tunaona picha ya mbeba maono. Mungu ambariki sana.
Ya, vitabu vinapatikana pote Tanzania kwa sababu sisi tuna waratibu wetu wa binti wa kusudi kila mkoa, yani Tanzania. Kwa hiyo mtu akiwa Manyara kuna mratibu, akiwa wapi kuna mratibu. Kwa hiyo vitabu tunavituma pote.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo vinapatikana.
Okay. Hapa hapa tutumie na fursa hiyo hiyo tutaje na mawasiliano hapa ili mtu anapotaka hii kitabu basi inakuwa rahisi kwa nyinyi ambao wamewaona moja kwa moja, au unasemaje?
Sawa.
Kwa mawasiliano ambayo pengine yako hapa au labda kuna mengine, kuna barua pepe nimeona hapa. Ndio. Karibu.
Kwa namba za simu ni 07
Mnaandika jamani, mnaandika hapo 0
07 43 02 62 09 43 02 62 09. Lakini pia unaweza ukanitafuta Facebook, natumia jina la Godbeta Simboi. Yeah.
Na namba hizo tutaziweka hapo chini, utaziona kwenye chini hapo kwenye heading na pengine utazinoti vizuri sana. Kitabu kwa kweli ni kizuri. Mimi sitaki kukielezea sana, lakini tafuta kitabu hiki, kuna mambo mengi yatabadilika katika maisha yako. Na zaidi tunazingatia zaidi zaidi kubeba maono, lakini kwa msaada wa nani? Wa Mungu, si ndio? Eh? Sawa, mimi la kumalizia labda tuende kwa nani pale, kwa mimi nakuita katibu.
Yes.
Katibu. Tumalizie, labda kuna neno la kumalizia pengine kwa mabinti wenzio wanaokutazama sasa hivi, wanakutazama ulimwengu mzima kupitia platform ya Come TV Tanzania. Karibu.
Kwanza kabisa nikianza kukazia hiki kitabu, mimi binafsi nimekisoma na ninaweza nikawaambia mabinti kwamba binti anayetafutwa humu ndani ni binti mwenye uwezo wa kuishi wazo la Mungu duniani. Lakini mimi nafikiri kitu ambacho mbeba maono alikitamani sana ni kuona wale mabinti ambao wanaweza kufanya vitu. Najua kuna watu walishafanya vitu na ni wanawake.